Utukufu wa God's love.
Utukufu wa God's love.
Sawa sawa, msomaji, tunaendelea kupokea ufunuo na tunachukua na tunaenda nayo in Jesus name. Hallelujah. Haya, tuanze.
Utukufu wa God's love
Utukufu wa God's love utakuwa mkuu
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza,
kuliko utukufu wake wa kwanza, Asema Bwana.
asema Bwana wa majeshi.
Mahali hapa atatupa amani, Asema Bwana wa majeshi.
Atatupa amani, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Amen. Kwa kinywa chako sema, nitapokea amani tele mahali hapa.
Nitapokea amani tele mahali hapa.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done to me, it shall be permanent. Mwambie. Toa power.
Shall be permanent.
Yes.
Shall be permanent.
Ongeza sauti.
Shall be permanent.
Permanent.
Shall be permanent.
Permanent. It shall be permanent. Permanent.
Permanent.
Permanent.
Shall be permanent. What the Lord has be permanent.
Hallelujah. Piga Bwana Yesu makofi.
It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Come on.
It shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent.
Permanent.
What the Lord has done to me, it shall be
Permanent. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Salimia mtu mwambie usizoee Mungu. Mwambie usizoee Mungu. Haleluya. Wangapi wamesikia? Wangapi wameelewa kile kimeendelea? Si umesikia testimony? Testimonies. Nataka nirudie testimony mbili, lakini kwa juu juu. Sema amen. Huyu nakumbuka akiniambia nimesumbuliwa na magonjwa miaka mingi mingi, na sijui kama uliniambia ndio inafanya hata ndoa inakuwa na shida, magonjwa ndio hiyo. Haleluya. Nikamwambia ukikanyanga hapa magonjwa, hapa ziko magonjwa. Mtu aseme amen, maana Yesu ako hapa. Haleluya. And I thank God kwa sababu nimesikia anasema imeenda. Tupigie Yesu makofi mazuri. Ingine ni hii. Haleluya. Sasa sitataja kwa sababu anasema anasikia. Mtu aseme amen. Aliingia hapa jioni. Tumeombea mambo hiyo siku mingi, lakini sasa ya jioni bring niletee hii hiyo. Sema amen. Ndio nimesema sitataja. Nikamwambia fanya hivi, hebu enda ukuje na ile nguo mzee anapenda sana. Amen. Nikamwambia nataka nirudishe. Unajua aliniambia sijui, naona ni kama inaisha. Nikamwambia kwa nini akuji provide? Aliprovide. Ameleta. Okay. Sema amen. Nakwambia wacha kuzoea mambo ya Yesu kabisa, msimzoee Mungu. Na kama utamzoea Mungu utakuwa na miracle after miracle after. Salimia mtu mwambie miracle after miracle, miracle after miracle. Nimesikia ukitosheka na kiti mchwa inakula. Sasa kama hujatosheka kiti hata ikuliwa na mchwa, Mungu analeta ingine. Mtu aseme amen. So akakuja nayo, nikamwambia na kweli hii ndiye anapenda. Nikaombea, nikamwambia nimemrusha kwa nyumba, nimemrudisha wapi? Kwa nyumba na mawazo yake. Sema mawazo. Unajua Biblia inasema aje? Bible inasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hiyo ni Second Corinthians chapter number 10 from verse number 3. Tukiteka nyara, we put thought into captivity. Tunateka.
Asubuhi sasa siku anakuja kama nikajua, oh, muujiza ulitendeka. Salimia mtu mwambie usimzoee Mungu. Na ndio nilikwambia sikiza. Haleluya. Mimi ni mtu ambaye huwa natembea na kitu inaitwa miracles. I believe in miracles. Amen. Mimi naamini Mungu wa miujiza. Na nilikwambia kwa hii kanisa, wewe kama hutaki miujiza, wewe enda. Sema amen. Hii kanisa lazima tupokee miujiza. Wangapi wako tayari kwa miujiza? Miracles. We are coming God of miracles. Sema miracles. Haleluya. Mimi ukinitenganisha na miujiza, tunakosana. Sema haleluya. Umesikia akisema mambo imekuwa mzuri. Sasa hiyo ingine nani umesikia amekuelezea vizuri. Kuna hizo turoho tunajaribu kupigana. Ndio unaona unaoneshwa hiyo ni destiny yako, ulifikishwa, umepatiwa kitu ya kufikisha kwa destiny yako, lakini kinajaribu kuibiwa kwa barabara hapo. Hiyo pikipiki unaona ni ya ulifika, lakini inaibiwa. Kwa hivyo hicho ni kifaa ambacho kinatumika ama utatumia kukufikisha katika destiny yako. Haleluya. Kwa hivyo usichanganyikiwe. And I thank God, wakati nilikuwa naongea about usiogope maadui, ukapata revelation ya kwamba sitaogopa. Haleluya. Kwa hivyo hawatakuibia. Hawatakuibia. And I thank God hata ulipodungwa kisu hausikii uchungu. Amen. Hausikii? Lakini anaogopa, anasema naona nitakufa hata kama siishi uchungu, lakini nitakufa. Usiogope. Haleluya. Salimia mtu mwambie fear not. Mwambie the one who is in you is greater than the one who is in the world. Msalimie mwambie usiogope, maana aliye ndani yako, mwambie aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye duniani. Than witch doctor, sorcerers, devil worshippers, wote. Haleluya! Nilikwambia tulikuwa tunaambiwa na mama, ukiona mchawi usimchekeshe, usimsalimie. Sasa siku moja tukakutana na mama, na mama alikuwa ametuambia huyo mama ni mchawi. Haleluya. Sasa mama akatusalimia, tukafanya na dada yangu. Mama akatuambia, hey, ninajua mnaogopa ni waroge. Kumbe anajua tunaogopa. Haleluya. Na ndio unaona tulikuwa tunarogwa. Sema sitarogwa. Sema hata wakiniroga ni kazi bure. Sema hata wakiniroga ni kazi bure. Sema hata wakiniroga ni kazi bure. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu hii kajaketi ni ya nani? Maana sasa nimeishika. Bwana Yesu asifiwe. We, kuja nikupatie ndoa. Wewe umesema hapa kuna kila kitu na ukatuimbia wimbo ya Kiganda. Bwana Yesu asifiwe. Unataka? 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 Inua mikono yako juu. Ujiweke kama kupokea na usichukue mzee wa michorochoro. Yaani husband. Yule ambaye atakuwa anakuita majina mazuri mazuri. Mnakaa kwa meza, mnapanga maisha. Haleluya. Mko tayari? Wewe unataka? Unajua nimeongea hii ndio. Unataka Mkenya ama Uganda? Kwani nyinyi hamtaki wa Kenya? Na hata Derek alisema anataka watu wa kutoka nchi yake. Haina shida. Nashukuru Mungu. Na kwa hii nyumba kuna kitu huwa inanishangaza. Haleluya. Kuna kitu huwa si kunishangaza, wacha niseme kunifurahisha. Amen. Wale wanaume wote wako kwa hii nyumba, karibu wote wanataka. Amen.
Ndio maana nimeuliza hiyo swali.
Wana?
Ndio maana nimeuliza.
Na unasikia huko nje watu wanasema hakuna wanaume. Kwa hii kanisa, kwani wale wanaume wameoa hapa ni wachache tu. Tukianzia na wakikundi, mimi, wewe umeoa? Una? Na wewe? Are you married? Mr. Derek, are you married? Are You married? No. Hata huyu hajaoa huyu. We mister, are you married? Sikia. Haleluya. Hii nyumba yani ni kuonyesha, ni kumaanisha we are blessed. Tumebarikiwa. Salimia mtu mwambie tumebarikiwa. Na niliwaambia hii nyumba itakuwa na wanaume wamejaa. Haleluya. Kwa hivyo wewe kama ni msichana usikae kufikiri fikiri, weka kwa njia za Bwana tu. Haleluya. Inua mikono yako vizuri. Ukiwa tayari kupokea mzee. In the name of Jesus. Hiyo neema naiachilia kwako sasa. Receive it now. Kila roho izuiaye ndoa,